Christine Ndara ambaye ndiye mwalimu mkuu shule ya Mwahima Secondary hapa Likoni. Christine, karibu sana, jitambulishe, wasalimie msikilizaji.
Asante sana. Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Naam, pengine Christine tuanze tu kwa kutueleza tu pale Mwahima Secondary School ni unajihusisha na shughuli gani, wewe ni nani pale, na alafu tutaweza kuendelea.
Asante sana. Katika shule ya upili ya Mwahima, mimi ni mwalimu mkuu pale na huu ni mwaka wa 4.
Naam, shule ya Mwahima ina uhusiano wote pengine na aliyekuwa mbunge ambaye ni mwenda zake Mansud Mwahima?
Naam, tuna uhusiano mkubwa ni kwa sababu shule hii ilianzishwa na mheshimiwa mwenda zake marehemu Mwahima ambaye tulimzika jana. Kwa hivyo jina hilo alilipa yeye shule ikaitwa Mwahima Secondary School.
Pengine tu tueleze mtamkumbuka vipi mwenda zake na amechangia vipi katika kukua kwa shule hii tangu kuanzishwa kwake?
Pengine kitu ambacho ningesema kuwa mbunge ambaye aliyekuwa mbunge wetu Mwahima, miaka yake wakati alikuwa katika hatamu ya uongozi, kuna mambo mengi tu alifanya na shule nyingi alijenga, ikiwemo shule ya upili ya Mwahima, na akiwa mwanzilishi wa shule hii aliwahi kutumia pesa za CDF kuanzisha shule. Kwanza kabisa ilianza ikiwa ni shule ya msingi. Madhumuni yake ilikuwa ni kuwafikia watoto kutoka sehemu za Timbwani, lakini baadaye alipoona kuwa shule ya msingi pale Maji Safi inaweza ikakidhi mahitaji ya watoto pale, ikageuzwa ikawa shule ya upili. Na ilipoanza shule hiyo aliweza kuishughulikia sana, ni kwa sababu ni shule ambayo ilibeba jina lake. Na uhusiano wangu na marehemu mwenda zake ulikuwa ni uhusiano wa karibu sana. Kile ningesema kuhusu marehemu Mwahima, alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Nikimpigia simu angeweza kuvunja shughuli zake akaja pale, tukazungumza mawili matatu kwa ajili ya kuendeleza shule. Kwa hivyo tulihuzunika sana kama shule na tuliona tumepoteza mtu wa maana, lakini tunashukuru kwa sababu bado tutabeba jina lake. Shule imeitwa kwa jina lake na imesajiliwa na serikali, kwa hivyo jina lake halifi. Twashukuru kwa hilo.
Naam, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake panapolazwa wema.
Amin.
Sasa bila kupoteza wakati, ningetaka tuangazie masuala ya athari za korona katika sekta ya elimu.
Naam.
Shule zimefungwa tangu mwezi Machi. Sasa tuko mwezi Naam, tuko mwezi wa 8 sasa tunaelekea mwezi wa 9.
Naam, tarehe 15 hapo.
Shule zimefunguliwa. Hii imewaathiri vipi wanafunzi, walimu na hata wazazi kwa jumla? Naam.
Kusema kweli, wakati korona ilibisha halikuwa jambo rahisi. Muhula wa kwanza haukuwa umefikia mwisho kabisa. Hatukuwa tumefanya mitihani ya kufunga muhula na hatukuweza kufunga tukizingatia ule utaratibu wa kufunga shule kama kawaida. Maana ilikuwa ni jambo la ghafla, tukaambiwa korona ishaingia nchini Kenya, kwa hivyo fungeni skuli. Na watoto ambao walikuwa wameingia, hasa watoto wa kidato cha kwanza, wengi walikuwa hata hawajakaa shule sana, na ikabidi watoto warudi nyumbani. Na ninapoangalia mazingira haya ya kwetu hasa Likoni, unakuta kuwa wazazi wengi mapato yao yako chini sana. Na hata kuwaleta watoto shule ilikuwa ni kazi ngumu. Ni vile serikali ilikuwa imesema lazima kila mtoto aweze kwenda shule. Wameleta watoto lakini hawakuweza hata kulipa chakula cha mchana cha mtoto. Sasa huyu mtoto amerudi nyumbani kwa mzazi. Chakula alichokuwa anakitegemea pale shule ndicho kilikuwa ni chakula chake cha pekee. Kwa hivyo huyu mtoto akienda nyumbani atakula nini? Huyu mzazi hana hanani, akiulizwa haungami. Sasa mzazi kama yule anapata amewekewa mzigo ambao hakuutarajia. Na watoto wenyewe, watoto wetu wengi ni watoto ambao ni watoto wa kusaidiwa, wa kuelekezwa, wa kuelekezwa katika njia inayofaa. Sasa unakuta mwelekeo ule ulipotea. Kwa mfano katika shule yangu kuna watoto ambao walikuwa ni watoto wa mtaani, na wale watoto waliletwa na wafadhili, na walipoletwa ilikuwa ni hali ngumu ambayo naielewa mimi na walimu wangu kumdhibiti yule mtoto. Kuna mwingine hata alikuwa katika genge la wahalifu. Tulikuwa tunajaribu kumsaidia, lakini sasa tangu shule zifunge, huyu mtoto hata sijui anakula nini, Analala wapi na yuko vipi?
Mhm. Mhm.
Maana hata wale wenzake wenye kundi lake walikuwa wanamtafuta ili wakapate kumrudisha kule ametoka.
Mhm.
Sasa shule kidogo ilikuwa imemdhibiti.
Mhm.
Na huyo si peke yake, watoto wengi wa aina hiyo hapa Pwani wako.
Mhm.
Lakini sasa maswali tunayojiuliza, hao watoto sasa wako wapi?
Mhm.
Maana hakuna anayeweza kuwadhibiti kwa sasa.
Mhm.
Wengine wanatoka katika jamii ambazo baba hayuko. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia kuweka nidhamu ama kurudisha huyu mtoto njiani wakati ambapo anapotoka.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta kuwa hali ni ngumu kwa mzazi, hali ni ngumu kwa mtoto, na pia njaa ipo. Maana ukivuka pale feri masaa ya saa 5 utakuta watoto wengi sana wanavuka feri waje kutafuta chakula kutoka kwa mfadhili wa Mombasa Cement.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha kabisa korona imeathiri watoto wetu, na hata shule zitakapofunguliwa, kama kuna visa ambavyo tumesikia watoto wamepachikwa mimba, wengine wameolewa. Kwa hivyo hata najiuliza wakati ambapo tutakapofungua shule, je, tutakuwa na wanafunzi? Wengine tutakuwa tumewapoteza bila shaka. Kwa hivyo ni hali ngumu kote kote.
Mhm.
Naam.
Na pengine ugusie tu athari ya korona kwa walimu, kwa sababu naona umegusia sana upande wa wanafunzi ilivyoathiri, wengine wamelazimika kurudia mambo ambayo walikuwa wanayafanya ambayo ni utovu wa nidhamu katika jamii.
Naam.
Walimu nao wanakumbana vipi na hali hii ya kukaa nyumbani bila kwenda kazi?
Walimu pia tumepata changamoto kubwa kwa sababu tulizoea kazi. Kwanza mimi nilizoea kazi, nilizoea kurauka, niwe nimefika pale shuleni saa 12, saa 12:30 na nirudi jioni.
Mhm.
Lakini sasa unaamka hauna mahali pa kwenda na hauna shughuli nyingi.
Mhm.
Hiyo kidogo inaleta changamoto hata ya afya, maana hujazoea kukaa tu.
Mhm.
Jambo la pili, kuna hao walimu wetu ambao walikuwa wameajiriwa na shule. Kwa mfano, katika shule yangu ya Mwahima nilikuwa na walimu, nina walimu 12 ambao ni walimu wa bodi.
Mhm.
Ilifika mahali siwezi kuwalipa hao walimu, na kwa sababu pia shule hazijafunguliwa, inakuwa ni hali ngumu hata kwa yule mwalimu. Na wengi ni walimu wa kutoka sehemu za bara, kwao si Mombasa, ana nyumba ya kulipa, ana chakula, ana mambo ambayo anafaa ya mudu, lakini hakuna pesa za kuweza kumlipa yule mwalimu.
Mhm.
Kisha kukaja lockdown, yule mwalimu hawezi kusafiri.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo walimu wakapitia kipindi kigumu sana, na hata sasa ninapoongea walimu wanapitia kipindi kigumu. Serikali na mikakati, imeweka mikakati na mikukuta ya kuweza kuwasaidia, lakini msaada huo hata ingawa utakuja, lakini walimu wale hasa ambao waliajiriwa na bodi watakuwa wameumia sana.
Mhm.
Kwa hivyo ni kilio changu kwa serikali wakaweze kuangalia walimu hawa, maana walimu wameteseka, na wale walimu ambao sisi tumeajiriwa na serikali, mshahara hatujanyimwa, lakini sasa ile kazi na shughuli tulizozoea kufanya pia hatufanyi, na hakuna mtu ambaye angefurahia kulipwa bila kazi.
Mhm.
Kwa hivyo hatufurahii kwa sababu wito wetu ni kusaidia mwanafunzi.
Mhm.
Kwa hivyo tunapata kisaikolojia tunaumia, hasa tukiona watoto wakirandaranda mitaani. Si jambo njema.
Nafikiri hili ndio ni baadhi ya mambo ambayo imefanya serikali ikafikia mahali wanasema kwamba sasa wanataka mfanye elimu kwa jamii. Pengine ungetugusia tu hii elimu kwa jamii mnaifanya vipi, na wanafunzi wanakwenda nyumbani kwa walimu ama walimu wanakwenda nyumbani kwa wanafunzi, inafanywa vipi haswa hii elimu kwa jamii?
Hii elimu kwa jamii italeta changamoto. Kwanza ni wazo nzuri.
Mhm.
Ni wazo nzuri ni kwa sababu nafikiri watu waliketi mahali, washikadau wa elimu waliketi mahali wakaona watoto tutawapoteza.
Mhm. Mhm.
Na sana sana maadili katika jamii ni mambo muhimu ambayo tunafaa kushughulikia.
Mhm.
Na maadili haya si ya mwalimu peke yake, mzazi pia yuhusika katika kujenga maadili ya mtoto wake.
Mhm.
Lakini sasa wakisema walimu tutaweza kujihusisha katika elimu ya jamii, unakuta kuwa changamoto itakuwa ni hao watoto wametawanyika, hao watoto mahali pa kuwaweka, kwa sababu korona bado ipo, mahali pa kuwaweka na kuwakusanya na kuanza kuwafundisha itakuwa ni changamoto hata kuleta walimu, maana mwalimu anaweza kuwa ni mwalimu wa Mwahima, lakini yule mwalimu alienda Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nina walimu kama hao. Mwalimu ni wa Mwahima, ni wa serikali, lakini kwao ni Taita, alienda kule.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta kuwa kutakuwa na changamoto nyingi sana katika kuweza kuleta ile elimu ya jamii.
Mhm.
Walimu wanaweza kuhusishwa, lakini jambo ambalo litakuwa la ngumu sana katika kuleta watoto pamoja, hasa nikiangalia Likoni Ferry, wale watoto wanaovuka kwenda kuchukua chakula, je, watakubali kujihusisha na mafundisho ya jamii? Itakuwa ni jambo ngumu, maana watataka kwenda kuchukua chakula. Tutawafundisha saa ngapi? Tutawaweka wapi? Kwa hivyo naona hiyo kidogo ilikuwa ni wazo nzuri, lakini tukiangalia huenda mikakati ya kuweza kulifanya huenda haitawezekana kwa sasa. Kwa sasa pengine itakuwa ngumu kidogo, ama tuanze alafu tuweze kuangalia zile changamoto zitakazotokea.